Mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu. Kumbuka yanayojiri huwa nakuletea taarifa ambazo zinazochipuka. Kwa hiyo hapa na pale, iwapo zitakuwepo, basi tutakuwa wepesi wa kuzichukua sehemu ambapo matukio hayo yanayoendelea. Kumbuka nyakati kama hizi huwa wanahabari wako viwanjani na wanaendelea kukusanya taarifa mbalimbali. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, mtazamaji, tunaangazia masuala ya mazingira, zaidi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama taifa lililoko eneo hili la kanda Afrika Mashariki, katika bara hili la Afrika, mtazamaji, ulimwenguni sote tunaathiriwa na zile athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Sababu ni nyingi ambazo zimetolewa, lakini sababu kuu ni mimi na wewe. Hapa nikimaanisha kwamba binadamu na shughuli zake katika maeneo ambayo yamekuwa yakihifadhiwa kama maeneo ya mazingira yamekuwa yakiharibu maeneo hayo, hali ambayo imepelekea athari mbalimbali, na mojawapo ya athari ni kupanda kwa joto la duniani na kupelekea kwamba bahari unakuta inafurika. Hiyo ni athari moja. Unakuta pia kumekuwa na visa vya moto kutokea katika baadhi ya maeneo kutokamana na kiangazi kirefu, na kiangazi hiki, mtazamaji, kinaletwa na athari nyingine ambayo imeletwa pia na shughuli za binadamu ambao wanaendelea kukata miti ovyo ovyo. Yote haya, mtazamaji, yamechangia sio Kenya au bara la Afrika peke yake, bali ulimwengu kwa ujumla. Tunakumbuka kwamba hapa duniani mojawapo yale mapafu ambayo tunasema ni mapafu ya kuvutia pumzi ni katika ule msitu wa Amazon. Barani Afrika pale Kongo pia kuna msitu ambao unaosaidia sana kukuza mazingira na kuleta hewa safi, sio tu maeneo yale, bali pia yanasambaza mpaka katika mataifa mengine hapa barani Afrika. Haya tu ni mifano miwili tu ya misitu mikuu ambayo tulionayo hapa nchini Kenya. Tuna misitu pia ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba hewa inasafishwa, mvua inapatikana na pia mazingira yanakuwa mazingira bora. Hizi ni shughuli, mtazamaji, ambazo zinazohitaji ufadhili wa hali ya juu katika mataifa ambayo yameendelea zaidi. Kwa mfano kule bara Asia, unakuta bara Europa, hata Marekani, uchafuzi wa mazingira yapo katika hali ya juu zaidi kiasi cha kwamba siku hizi wametafuta hifadhi kupitia mataifa ambayo yanaendelea polepole barani Afrika, katika mataifa ya ulimwengu wa tatu, yani kuhakikisha kwamba wanafadhili baadhi ya miradi ili kuona kwamba wanasaidia katika kupunguza zile athari. Je, miradi hii ipo katika sera gani, misingi gani, na je, kuna mikataba? Naam, mikataba ipo, sera zipo, na ndio maana leo tunazungumzia masuala kama haya ya uhifadhi. Hapa studio naye mmoja wa afisa ambaye anahusika na miradi katika kuangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka shirika la Power Shift Africa. Asante sana Mercy John kwa kuweza kufika katika studio zetu siku hii ya leo.
Asante sana.
Nafurahi kuwasiliana na vile vile nafurahi kuona mwanadada kama wewe umejitoa mhanga kuangazia masuala ya uhifadhi wa mazingira yetu kwa manufaa ya kizazi cha leo na hata kile ambacho kinachokuja. Tujipime vipi hapa nchini Kenya, mazingira yetu hali iko vipi? Tumeharibu vipi mazingira yetu kiasi cha kwamba tunahitaji kufadhiliwa katika masuala haya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante sana kwa hiyo swali. Siwezi sema tuko pabaya kama Kenya. Ni vile kama the rest of Africa tunakuwa hatuna mvua venye tulikuwa tunatarajia kitambo. Tunakuwa tuko na jua mingi kuliko venye ilikuwa. Kwa hivyo hatuwezi pata mavuno kama venye tulikuwa tunapata kitambo. Mito zetu hazina maji. So hizi ni vitu tunaweza tengeneza, tunaweza amua tuweke zinaitwa dams, mabawa.
Ndio, mabawa.
So tukiwa na mabawa tunaweza nyunyizia mashamba.
Ehe. Mashamba. Aha.
Tukiangalia ni kama tuko pabaya sana, tutakosa kuona zile vitu tunaweza fanya ndogo ndogo kujisaidia. Hatuko tunaumia ukweli. Mvua hainyeshi venye ilikuwa inanyesha kitambo. Mvua, alafu saa yenye inanyesha inanyesha sana, tunakosa, inatuumiza zaidi.
Mafuriko. Kuna swala moja hapo kabla uendelee, mafuriko yanapokuwa kwa wingi, kama taifa tunahitaji kufanya nini?
Kitu ya kwanza inafaa kwanza, zile department zenye ziko na hizi mikakati za kujua venye kutanyesha zilifaa kuambia watu kutanyesha, kama uko karibu na mto toka. Hizo ndio vitu za kwanza zinafaa zitendeke tukiona kama mvua inakuja kunyesha hivi karibuni. Lakini huko mbele na zile vitu zinafaa serikali inafaa kufanya ni kuweka kama ni mito, kuhakikisha wametoa zile uchafu kwa mitaro zenye ziko kwa kwenye tunaishi wametoa uchafu pia juu wanajua kutanyesha, hii maji itapita wapi. Ifai kuwa ni shida tuko nayo juu tuko na hizi vitu zishatengezwa. Zingine inafaa wale watu wamepewa hizi kazi wafanye ile kazi wafaa kufanya, ndio isikuwe ni mbaya. Na ikikuwa ni mbaya tuangalie tutarekebisha aje kutanyesha tena na tutakuwa na hiyo shida tena, tunajipanga vipi?
Wacha nikupe tofauti moja. Kunakuwa na kiangazi na ule msimu wa kiangazi unarefuka unakuwa zaidi. Tunapoteza rasilimali kama unakuta mimea, mashamba yanakuwa yamekauka. Sehemu za kaskazini mwa Kenya wanapoteza mifugo na watu pia, kuna wakati mwingine vifo vinaripotiwa. Alafu baada ya hapo kunakuja mvua, na mvua pia unakuta ule msimu wa mvua pia unasonga mbele, unaleta mafuriko yanaathiri mijini na hata sehemu za kaskazini kule mara nyingi. Hii ni kwa nini inakuwa hivi na ni nini kinachohitajika kufanyika hapa kama Kenya ili kuweza kuanza kudhibiti hii hali?
Hali ya hewa imebadilika juu zile nchi za nje zilianza kufanya mambo ya industrialia kitambo. Hizo vitu wanachoma wakitengeneza energy zinafanya carbon dioxide inakuwa mingi kwa the ozone layer. Kwa hivyo dunia ikikuwa, jua ikichoma dunia, hii joto hitoki kwa sababu kuna a layer imetengenezwa yenye inazuia joto kutoka. So hii joto inafanya hali ya hewa ikui vile ilikuwa kitambo. So huwezi jua kutanyesha sana, kutanyesha kidogo. Ndio maana hali inabadilika sana, inakuwa hatuwezi handle ama tuna handle but inakuwa mingi. So what kile tunacho hitajika kufanya ni kukuwa na mikakati ya kujua hivi ndio kutanyesha, na tukitumia zile meteorological departments zinaweza kutusaidia sana kujua tutajipanga vipi, kutakuwa na kiangazi hapa mbele. Kama ni sehemu inanyeshanga sana na kunakuwa na mafuriko, serikali inachukua mikakati, inatoa watu hapo kwanza. Na kama serikali inaweza weka mabawa pale maji inakuanga mingi, pia inaweza saidia. Ndio ile wakati tuko na kiangazi, hii maji inaweza tumika kunyunyuzia maji, kupatia watu maji.
Asante sana. Nimesema tuanzishe mjadala huu kutaka kupima tuko wapi kama taifa, na hivi sasa tumejumuika na Isaac Kalua Green kutoka katika shirika ambalo linahusika sana na masuala ya mazingira. Asante sana. Huyu ni mwekezaji katika masuala ya mazingira na kwa muda mrefu amekuwa mstari wa mbele kuangazia masuala mengi sana ambayo yanasaidia mazingira yetu kukua na kupata kustawi. Asante sana Isaac kutoka Kalua Green. Na huyu dada yetu ambaye tuko naye hapa leo anajulikana kama Mercy John, ni afisa wa miradi kutoka Power Shift Africa ambao anadili sana na masuala ya mazingira. Shukrani sana kwa muda wako kuweza kufika siku ya leo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha. Nashukuru nakushukuru kwa Mercy na kuniwezesha kuwa hapa.
Mercy. Asante.
Asante, amelieleza hili jambo kwa njia inayoeleweka zaidi.
Naona ulikuwa uko makini unasikiza.
Maswali kabisa sana, manake nikiwaona wale ambao wako kwenye rika yake naona tegemeo kubwa, naona matumaini makuu kwa siku zijazo, manake masuala ya mazingira yamefanyika kuwa jambo la wataalamu ambalo watu wengi hawalielewi na hawawezi kujihusisha kujua ni kipi kinachokiri.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo nikimwona Mercy anaeleza vile kwa njia nzuri, tena kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka, inakuwa vizuri sana kwa mwananchi kuelewa na kujua ni yepi ambayo tunaweza tukayafanya.
Aha. Hakika sote twafurahi kusikia hilo kutoka kwako wewe ambaye ni mmoja wa wataalamu hapa nchini tajika, na labda pia kupata maoni yako pia kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa.
Asante. Asante.
Tunakumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama taifa, jitihada ambazo zimewekwa na serikali na hata mashirika yenu ambayo sio ya kiserikali, labda tuko wapi tukijipima?
Jambo kuu ni kujua ni kipi ambacho mwananchi wa kawaida anaweza akakifanya. Manake masuala ya mazingira sio masuala tu ya serikali, ni masuala ambayo yanatuhusisha sisi wenyewe. Kila mtu ana sehemu yake ya kufanya ambayo itabadilisha tabia nchi siku zijazo. Manake shida ambazo tumekuwa nazo Alimanzu ni kwamba Kutotenda lile ambalo tunalohitaji kwa serikali, kwa viwanda, kwa wanabiashara, ndicho kinachosababisha hali ambayo Mercy alikuwa akielezea. Inakuwa hali ya joto ya nchi haiwezi ikabadilika kwa sababu inazidi kuwa juu, maji yanazidi kuongezeka, sehemu ambazo zinazidi kuwa na baridi zinaleta maji mengi zaidi huku kwetu, mambo ambayo tunapoteza wanyama, tuna chakula, tukijua ya kwamba tunachohitaji kufanya kinahusisha kila mmoja wetu. Nafikiri itakuwa ni bora kila mmoja wetu kuelewa, kwa sababu hatuwezi tuka deal ama tukahusisha maneno ya mazingira tu tuseme ni wizara ya mazingira. La hasha. Itakuwa ni kila wizara kujihusisha, kujua ni kipi tunachofanya, iwe ni hali ya umeme. Ukiangalia maneno ya mafuta sasa yamekwenda juu, mambo mengi ambayo kutokuwa na amani inaelekeza hali ya kutokuwa na usalama.
Ndio.
Kulipo hali ya kutokuwa na usalama kunamaanisha watu wengi wanataabika, bei ya vitu vinakwenda juu. Kwa hivyo ni mambo mengi tu ambayo nitaomba wasikizaji kumsikiliza mtu kama Mercy anavyosema kwa hali yake ya kawaida, ili tujue ng'ombe, chakula tunachovuna, mvua inayonyesha, yote inategemea sisi tunachokifanya.
Ndio. Ndio.
Alafu pia nayo serikali, kitu kikuu hata sio mambo wanayofanya, ni sheria zinazotungwa zitamzuia mwananchi vipi. Ni kuhusisha mambo ya mazingira yawe ni ya kawaida.
Aha.
Najua nimeyasema mengi bila kufikia kutaja, na najua tutafikia kiwango ambacho pengine tunataja jambo halisi ambalo linamhusu mwananchi wa kawaida.
Ndio. Kuna mali nitaka kupenyeza. Ndio. Tutafika kwenye kilele hicho, lakini kwa tatizo linalotukumba sasa, labda Kalua, kuhusiana na tatizo ambalo tunalo sasa Kenya, tunategemea mafuta, viwanda vyetu vinategemea mafuta, na ni mafuta ambayo yanaendeleza lile gurudumu la maendeleo kupitia idara mbalimbali. Nikiangazia upande wa viwandani kule pia wanategemea mafuta. Katika kipindi ambacho nakuta bei ya mafuta inaendelea kwenda juu, gharama ya maisha inaendelea kuwa juu, na mambo mengine ambayo yanayochangia athari hizi, labda kuna haja ya kutafuta mbinu ya kutumia kawi mbadala badala ya mafuta.
Muhimu sana, na nilivyotaja mbeleni, kwanza ni kuelewa ni kipi kinachokiri sasa hivi, kwa sababu hali ya vita, kutoelewana kwa nchi ya Amerika na Iran kumesababisha eneo la Hormuz kuwa na ukosefu wa usalama.
Iran. Ndio.
Hali ya hilo eneo la Hormuz ikitetereka, bei ya mafuta inatofautika kabisa, na sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya ile inayoitwa risk, kutokuwa na usalama, kutokuwa na uhakika wa bei ama ni kipi kitakachoendelea.
Inaendelea kupanda.
Hata meli ambazo hazipitii sehemu za Hormuz, inabidi nchi ama sehemu zingine kuanza kupandisha bei kwa sababu ya kuwa na ile risk factor wanaiweka kwenye gharama. Nayo hali yetu ya utumizi wa mafuta yetu ambayo tunatumia ama vyanzo vya umeme inakuwa ni pikipiki, inakuwa ni magari, inakuwa ni sehemu tofauti. Hivyo basi bei ya chakula na kila kitu chote kinakwenda juu.
Ndio.
Ni kipi ambacho tutafanya mbadala? Kwanza ni kuanza kufikiria ni vipi ambavyo tutapunguza.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ni kupunguza tu utumizi wa mafuta. Hilo ndio jambo la karibu sana. Tutapunguza vipi? Unavyoendesha gari lako la kawaida, hata kama lina CC ya juu, kwenda mwendo wa pole. Hili ni jambo ambalo International Energy Agency wameliweka. Endesha gari lako kwa mwendo wa pole, utatumia mafuta machache kuliko yale ya kawaida.
Pole pole.
Tuna pikipiki nyingi, karibia milioni 3 Kenya. Tuanze kuzitumia kwa njia ambayo inafaa na pia kuanza kutumia elektriki, zile pikipiki za elektroniki, wale ambao wanaweza, kwa sababu hiyo ni market ambayo itaendelea kuwa juu zaidi, na inatazamiwa ya kwamba Kenya tutakuwa tukiuza pikipiki 12,000 zile za kawaida za injini ya kawaida, na zile zingine za elektriki ni 8,000 kwa kila mwezi.
Pikipiki zinazotumika stima. Mafuta.
Kwa hivyo zote zitakuwa na nafasi. Wale ambao wanaweza wakahamia zile za elektroniki itakuwa bora. Nchi zingine kama vile China, nchi zao kuu kama Beijing na zingine, wamezuia utumiaji wa pikipiki za mafuta katika the cities ambazo ziko kule.
Mataifa yao.
Kwa hivyo hilo ni jambo litafikia, lakini Kenya bado tuko mbali. Pikipiki za kawaida zitaendelea kuwepo 12,000 kwa mwezi, 8,000 hizi zingine. Kwa hivyo pasiwe na wasiwasi, manake palipo na wasiwasi ndo gharama inakwenda juu na matumizi yanasalia.
Inakwenda juu.
Jambo lingine ni kuanza kufikiria ile energy ama umeme mbadala. Tukiwa na zile mini grid ambazo zitakuweko katika maeneo tofauti, tukiwa na hali ya upishi ya kutumia majiko safi. Hayo ni mambo ambayo yatabidi tuanze kufikiria na kuyafanya mapema. Na mabasi pia, mabasi tumeanza kuona ya umeme. Hiyo ni hali ambayo inabeba watu wengi na inapunguza hali ya hewa kama vile Masi ametaja mbeleni, ili kusiwe na kizuizi cha kufanya hewa iendelee vizuri katika nchi. Kwa hivyo mambo mbadala ya kutumika yapo mengi tu, mengine ni ya gharama kuu, mengine yanahitaji mpango wa haraka, lakini jambo la haraka ni kwanza utumizi mdogo wa ukiweza kununua gari ambalo CC yake iko chini kidogo itakufaa. Ukiweza kuendesha gari kwa hali ya upole na utulivu itakuwa bora, manake unapunguza ile gharama. Lakini uwepo upo wa kubadilisha hilo eneo lote ili tuweze kujitegemea, manake Mwenyezi Mungu ametupa hali ya kipekee kabisa nchi yetu. Tuko na renewable energy ambayo ni nyingi tu ambayo tunaweza bila shaka.
Ndio. Ndio. Na msimu wa jua unakuwa mrefu sana. Hapo kwenye hiyo renewable energy, labda Masi, upande wako unadhani misimu ya jua ambayo tulionayo hapa nchini na wale tumetaja maeneo kame, namna ambavyo huwa yanateseka kunapokuwa na mabadiliko haya ya tabia nchi, yanaweza kustahimili hali ikazalisha umeme unaohitajika kwa muda mrefu katika makazi mitaani?
Asante kwa hiyo swali. Juzi nilikuwa naongelelea hii mjadala na
Aha.
ndio upatie watu milioni 20 kawi safi ya jua unahitaji bilioni 8 USD. Afrika inatumia bilioni 150 USD kwa mafuta. Hii pesa wangetaka kutumia kwa kawi safi wanahitaji 200.
Bilioni.
Yeah. Kwa hivyo tukiangalia hii pesa tunahitaji kufanya kawi safi, tunahitaji tu kuacha kuitisha mafuta kutoka nje. Tunaweza tumia kule North Africa kama pahali sehemu kubwa sana ya kutupatia.
Ya jangwa.
Yes, kuna jua kila wakati huko. Tukiweka sola pale ipatie Afrika yote. Kenya ipatiane geothermal. Itahitaji Afrika tufanye kazi pamoja ndo tuangalie tunaweza saidianaje. Wewe uko na nini mzuri, mimi niko na nini mzuri, nini naweza kupatia kwa kiwango kikubwa ndio nifanye hiyo tu, nisishinde nimefanya wind energy, geo. Kama ni solar tuitoe northern of Africa. Kama ni wind tuweke windmills on the shorelines. Kama ni geothermal, ni nchi gani zenye ziko Africa ziko na amazing geo, tuchukue hiyo. Kwa hivyo Afrika inahitaji kufanya kazi pamoja kama tunaweza kufanya kawi safi kwa kitu tunaweza tegemea bila kuitisha mafuta kutoka nje.
Isaac, hapa nadhani itakuwa vyema tuangalie sera zilizopo zinaruhusu matumizi ya kawi mbadala, tukianzia na hapa kwetu Kenya. Sera zilizopo zinaweza kuruhusu hayo. Mimi nyumbani kwangu naweza kuja na mbinu ya kutumia kawi mbadala, niachane na kawi ile ambayo nauziwa. Sera inaruhusu mambo kama hayo, na tukitaka tusonge mbele, tupige hatua zaidi. Ametaja case study ya Afrika, tunaweza kwa sababu ya viwango vya juu ambavyo viko, lakini sera iliyoko inaweza kutekeleza haya yote yakaweza kuafikiwa.
Bila shaka sera zipo, mipangilio ipo, nia ipo.
Kinachohitajika ni muda, kwa sababu yote yamekwisha anza. Kama ni pikipiki za kielektroniki zipo. Umeona juzi tulizindua zingine mpya ambazo ni za kipekee za kampuni ambayo inaitwa Autopax. Mimi kama mwenyekiti wa watengenezaji wa pikipiki najua kampuni zetu zote, iwe ni Honda, iwe ni kampuni zote, hivi karibuni wanatarajia wote kuingilia na kuanzisha biashara za pikipiki za elektroniki. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kwenye studio na gari la stima. Ina maana kilomita 15 ambazo nimekuja, nimetumia shilingi 2 kwa kila kilomita. Na nikiwa na umeme ambao ninautumia wa kwangu nyumbani itakuwa ni kama sikulipa chochote. Lakini nikitumia umeme wa Kenya Power and Lighting itakuwa nimetumia shilingi 2 kwa kila kilomita. Hivyo kufika hapa unaweza ukapiga hesabu kuja na kurudi kilomita 30, nitakuwa nimetumia shilingi 2 kwa kila kilomita, shilingi 60 kwenda na kurudi.
Shilingi 60 kwenda na kurudi.
Sasa linganisha hiyo na hali ya kawaida ya kununua mafuta. Na niko sawa, gari langu lina number plate ya green, inamaanisha uwezo upo, serikali imefanya chochote kinachohitajika kufanyika na itakuwa bora kwenda mbele. Serikali pia wameanza kununua magari ya kielektroniki, magari 600 umeona juzi, pikipiki zipo, kuna kampuni zinafanya hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nia ipo na mipango ya serikali ipo. Anachokitaja Masi ni jambo ambalo tunapasa kukifikiria kwa siku za usoni, manake ni jambo lazima nchi za Afrika ziondoe mipaka yao katika akili zetu. Haitakuwa na maana kuwepo na gesi ambazo ni za kiasilia ambazo zinapatikana kutoka Tanzania na sisi iwe tunatoa gesi za
Kutoka nje.
kutoka nje.
Ndio.
Tunaweza tukatumia zile ambazo ziko karibu.
Hivi Isaac, pale Mtwara Tanzania wanatumia gesi yao wenyewe kwa matumizi ya nyumbani na imeendelea hivyo.
Mipangilio. Naam. Wenyewe bila shaka. Na imeendelea vizuri. Kampuni ya Taifa Gas na wamenunua kampuni zingine pia juzi, wanatumia gesi za kikwao.
Endelea, endelea. Taifa Gesi ya.
Ni lipi ambalo ndo unapata Wizara ya Mazingira na Wizara ya Kawi wanapasa kufanya kazi kwa undani karibu sana, na pia shirika la African Union ambalo wataweza kuanza kupangilia ni kipi ambacho kitakafanyika katika mashariki ya nchi ama katika continent yetu.
Aha.
Mipango ipo tu na sheria zipo. Yanaitwa makadirio, yanapasa yamewekwa, mikakati imewekwa ya kufaa, lakini ni kipi ambacho tutaanzisha nacho, ile master plan ya kutengeza kila sehemu yote ipo.
Makadirio.
Lakini bali na hayo ya serikali, ni kipi ambacho sisi wenyewe tunafanya? Ni kama vile maji.
Nitakuja hapo sasa kwenye mashirika yenu, munaendeleza nini?
Naam.
Manake unaposikia mtu kama Isaac mwana mazingira na pia anaekeza kwenye mazingira, anatumia gari ambalo limemtoa kule alikokuwa kilomita 15 mpaka hapa, na ametumia stima, hakutumia mafuta. Isaac, ina maana unaishi maisha wanaoishi sehemu za Japani kule, wengi wao hivi ndio wanavyofanya.
Sijui, mimi naishi maisha yangu, lakini
No, mfano naupigia kama wale wanaishi kule, maanake wanatumia stima sana.
pengine naam, naam, naam.
Mtazamaji, huu ni mjadala ambao ningependa sana usikize. Tutarudi, tunakwenda kwenye mapumziko kidogo tu, lakini tutarudi tuendelee nao. Sisi kama taifa, mashirika ambayo yako wanafanya nini kuishinikiza serikali pia kuingia katika mkumbo huo huo? Tusonge mbele sote pamoja. Haya mabadiliko ya athari za mabadiliko ya tabia nchi aisee ni kali sana kwa wale ambao yameweza kuathiri. Kwa hiyo usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu ambapo tunaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake ambazo sasa tutaingia ndani vizuri zaidi na tuweze kutaja baadhi ya zile athari ambazo zinazotukumba ikiwemo hapa nchini Kenya na hata ulimwenguni kote kule. Awali nikianza kipindi kidogo nilizitaja, lakini sasa tunataka tuziangalie kwa undani na namna ambavyo tunaweza fanya nini kama taifa, tunaweza fanya nini kama mashirika ambayo si ya serikali pamoja na ushirikiano na serikali ili kupunguza yale makali, ili sote tuwe katika mazingira ambayo yanatufaa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mtazamaji, haya ni mambo makubwa sana ambayo yanaendelea, sio ukanda huu Afrika Mashariki, Kenya peke yake au hata Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Nimetaja baadhi ya zile athari zinazofanyika katika maeneo ambayo yamesonga, yamepiga hatua sana kimaendeleo. Haya ni mataifa yaliyoko maeneo ya bara Asia kule, Marekani, Uropa na kadhalika, na athari zake zinakuja huku chini ya ulimwengu ambao tulioko sasa. Na wao kama mataifa kuna mikataba ambayo iliwekwa pale. Kwa mfano mkataba wa Paris ule ambao ulikuwepo pale ulishinikiza sana uwepo wa ufadhili wa baadhi ya miradi ambayo itakayokuwa ni yenye kupunguza yale makali. Ndio hii mada ambayo tutakayokuizungumzia sasa ni kuhusiana na ufadhili wa hali ya hewa hapa nchini Kenya. Labda tuko wapi katika kupokea ufadhili ule na kuhakikisha kwamba kupitia ushirikiano wa serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunafanya jambo ambalo linapunguza makali?
Asante.
Masi.
Hiyo Paris Agreement ilikuwa imesemekana hizi nchi zenye zimeendelea zipatie zile nchi zenye hazijaendelea dola bilioni 100 kila mwaka, ndiposa ziweze kufanya mikakati ya kuishi na vile hali ya hewa imebadilika. So mikakati kama hizi zinaweza kuwa kuingia kwenye kuangalia kama wanahitaji kuongeza mabawa kwa sababu maji imepunguka, ama kuzuia maji yenye inaongezeka kule kwenye bahari, maybe pengine kutoa wale watu kule ama kuweka ukuta, vile tu wataangalia inaweza fanyikaje. Mwaka 2018 Kenya ilipata bilioni 243. Hizi pesa zimetumika kupanda miti, kujenga mababa, lakini mabwawa yenye yametengenezwa ni ndogo ndogo kwa sababu hatuna ile kubwa yenye tunaweza sema imetokea na inatusaidia sana. Hizi ni zile mikakati serikali imeweka, imepatia pia wakulima pesa wanunue mimea yenye itastahimili Yes.
makali.
Na kuangalia bado tunaendelea kutoa chakula nje. Afrika inaendelea kutoa chakula nje ingawaje bado, lakini hii pesa haitoshi kwa jumla. Tumekuwa tukienda kwa hizi mikutano tukiongea na wao kwa zile COP tukisema Afrika ipati pesa ya kutosha. So pesa inakuja ndio, lakini pesa haitoshi, ndio maana mikakati hii haijakuwa ikisaidia wananchi vile inafaa kuwasaidia. So far Kenya imepata hizo bilioni, lakini nchi zingine kwa sababu hazijielezi vizuri zitafanya nini na hiyo pesa, pia unapata hazipewi. So mikakati iko na restrictions.
Vikwazo.
Yes. Kitu ingine ya kuhuzunisha ni hii pesa inakuja kama deni.
Ndio.
Hizi country zote, Kenya sisi tuna deni, Tanzania ina deni, Uganda. So tukiongezwa hii pesa kama deni, saa ingine utapata serikali haitaki kuchukua kama ni deni, itaongeza deni ingine. So inakuwa tu kitu inasumbua sana. So Power Shift Africa ikienda kwa zile mikutano inafanya na
mikutano ya kando.
Yes, kuongea na zile benki kuwauliza punguzeni interest rate, tupatieni kama grant, isikuwe inakuja Afrika kama loan.
Ndio. Aha. Loan. Aha.
Lakini hatujaweza kabisa kusukuma hiyo mkakati, lakini tunajaribu.
Isaac, ni mada nzuri ya tunapewa kama loan, yani tunakopeshwa wakati ambapo tunahitajika tupewe kama ufadhili wa kufadhili miradi fulani. Nakumbuka Doha pale pia mfumo ulikuwa ni ule ule wakati Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa kule mwaka jana pia, kwamba wanatafuta fedha ambazo zitakuja saidia katika kupigana vita dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama mashirika labda Je, hizi fedha zinafaa kuwa ni mikopo ama ufadhili tu wa miradi ambayo imejulikana, ambayo mkipewa kupitia mashirika ya kijamii mpaka kule CBO chini yanakuwa na afueni na tunaona kinachoendelea sasa kupitia matumizi yake?
Shida tulizonazo kama wananchi wa Kenya na nchi nyingi za Afrika ambazo zinatusukuma na kupeleka gharama ya maisha kuwa juu zinaweza zikasuluhishwa kupitia hela ambazo zipo tayari ulimwengu mzima zinazotumwa kwa sababu ya maneno ya mazingira. Zinatosha kubadilisha maisha. Shida tulio nayo ni kukosa mipangilio inayofaa, kukuwa na tamaa kwa sababu hela zinakuja na zinatumika kwa njia ambayo haifai, kutokuwa na mikakati ya kutosha kwa sababu kwa nini iwe mwananchi amepanda chakula chake hajaonyeshwa jinsi atakavyopanda ama kujihusisha na maneno ya kiukulima ambayo yanaharibiwa na kutokuwa na mazao yanayofaa kwa sababu ya
Haifai. Hali mbaya ya anga.
hali mbaya ya hali ya anga na hayo. Kunapaswa kuwa na bima ambazo zinamzuia mwananchi. Hizo hela zipo za kufanya kazi kama hiyo. Niseme kuna hela ambazo ni za mkopo, zipo zile alizotaja bilioni 100 ambazo zinapasa kuwepo. Hizi hela zote zinakuja katika nchi yetu, zinakuja kwa mashirika ya kibinafsi, zinakuja kwa mashirika ambayo sio ya kibinafsi, zinakuja kwa serikali. Kuna watu wengi wanapata pia hela zile zinaitwa za carbon credit, lakini ukifanya uchunguzi unapata zile hela hazimfikii mwananchi wa kawaida. Ni jambo la kuhuzunisha kabisa. Na structure tuseme tu kwa hali ile ya kawaida ambayo ni ya chini, ambayo hatupasi kuchoka kwayo. Unapata kama upanzi wa miti, watu wananchi wanaozunguka maeneo ya misitu wakisha kubali ya kwamba misitu hiyo iwekwe ua, wakisha kubali ya kwamba watatunza ile misitu, wanyama pengine watawekwa kwa hali ambayo inafaa, jinsi ambavyo watafanya hali ya kutunza maji na mchanga na nini, hela zipo, lakini ni nani anayepata? Unapata ni wageni kutoka nchi za ng'ambo wanachukua 90%. Maskini Mkenya ambaye yuko pale anapata 10% ama chache ya hiyo. Inakuwa hela zipo tu za wakati wa kupanda miti, haizipo za kutunza miti. Hawaelezewi ni kipi ambacho watakipanda kwenye mashamba yao ambacho kina faida. Manake mwananchi wa kawaida utamwambia apande miti ya indigenous katika shamba lake, anakuangalia unamaanisha nini bana? Mimi nataka kupanda miembe, nataka kupanda zile avocado, nataka kupanda miti ambayo itaniletea faida, miti ambayo itanipa karo ya watoto shule, miti ambayo nitauza.
Machungwa, avocado.
Ni jambo ambalo tunapasa kuanza kuliongea kwa njia ambayo mwananchi atalielewa. Kusema tu kupanda miti haitoshi, haifai. Hauwezi ukasema utafanya vile. Ni kina nani? Hizo hela zinapasa kujulikana. Zikifika katika serikali zinakwenda wapi? Nia ya kujuza wananchi jinsi watakavyofanya. Manake kuna, na nafurahi Masi amesema kuna nchi zingine hazijui ni kipi kinachohitajika kufanyika. Ukifanya ukulima wa kisasa ambao unazuia mchanga na kufanya ile regeneration ya plant na kuimprove soil quality, hela unazo tayari hata kabla ya kuvuna mazao.
Kupata msaada. Ndio.
Ukianza hali ya kutunza maji na kutengeza mabwawa madogo madogo, nchi kama vile India zimeendelea zaidi kwa sababu ya kutengeneza mabwawa madogo madogo maelfu. Ukiangalia shida ambayo tulionayo sasa nchi yetu ya Kenya ni maji. Na kunanyesha, kesho asubuhi yule yule mwananchi aliyenyeshewa na ana jumba lake ama hajafunzwa kuteka maji ama hana uwezo wa kununua tanki, kesho jioni anakwenda mtoni kwenda kutafuta Maji kwa punda.
Shida.
Hayo ni mambo ambayo hela zilizopo ulimwengu mzima zinaweza zikatofautisha maisha ya binadamu. Wananchi wa Kenya wanateseka kwa njia ambayo haifai.
Hivyo unamaanisha hakuna awareness kwa wananchi?
Hilo ndio jambo la kwanza. Na awareness yenyewe kwa bahati mbaya ama kwa kutokumheshimu Mwenyezi Mungu inakuwa walio na hela zile ama mashirika wanayopewa zile hela wanakuwa na tamaa, wanakosa kufanya kile ambacho waliahidi dunia watakifanya. Hivyo mwananchi wa kawaida anateseka ili hali hela zipo ambazo zinaweza zikafanya vile. Na pia kutojua, kwa sababu unapasa kujua, tuseme kwa maji kwa mfano, unapasa kupiga hesabu, nitatafuta maji kiasi gani? Ng'ombe wangu anakunywa lita 50 kufikia 70 kwa siku, na ng'ombe ngapi? Mbuzi wangu anakunywa lita 30 kwa siku, nina mbuzi wangapi? Binadamu anatumia lita 80 kufikia 100 kwa siku. Mimi nitaweka maji kiasi gani ambacho kitanifaa kufanya vile? Na kwa kufanya hilo tu, kama kuna hali ambayo itabadilisha utumizi wa hela zile, hela zipo ambazo ni za kuendeleza mambo ambayo yanafanyika. Bima ipo. Lakini ni kipi ambacho tunakifanya kuwajuza wananchi kwa mambo kama hayo? Kwa hivyo hela zipo, mipangilio ipo, tamaa ni nyingi zaidi, viongozi kutojitolea kufanya kazi jinsi ambavyo wanapasa kufanya, wizara tofauti kufanya kazi ambazo hawalinganishi kazi na wale wengine, kwa sababu kama nilivyosema, ipo maana ya wizara ya kilimo, wizara ya mazingira, wizara ya kawi, wizara ya hali ya health.
Na mazingira. Mazingira.
Wanapasa kujuana ni kipi ambacho, manako yapo magonjwa kwa sababu ya utumizi wa mkaa, kwa sababu ya kutofanya hivi watu wanakuwa wengi wagonjwa kwenda hospitali, serikali inatumia hela nyingi kwa sababu ya kutibu watu sababu ya hali ya hewa. Ni kipi ambacho tunaweza tukafanya tukabadilisha hali ya mkaa? Ni kipi ambacho ni gesi tutalete kwa sababu ni chanzo cha umeme unaofaa, ama ni kipi ambacho tunaweza tukafanya? Mambo yapo tu tele.
Labda Masi, kwa upande wenu, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni vikwazo katika matumizi ya zile hela ambazo zinafaa kuangalia masuala ya hali ya hewa. Kama taasisi ama shirika lenu, mashirika ya jamii, yani mna jukumu gani hapa, yani kuisukuma serikali na kuhakikisha kwamba vitu vinafanyika kulingana na vile ambavyo vinavyohitajika?
Cha kwanza maybe ni kuangalia zile karatasi wamekubaliana tufanye 1, 2, 3.
Makubaliano.
Civil society kazi yetu ni kuangalia na kufuatilia accountability. Kwa hivyo serikali inafaa kufanya jukumu 1, 2, 3. Serikali hiwezi jibu mwananchi wa kawaida saa ingine. So, sisi ndo tunajipeleka pale wako, tunauliza kunaweza kuwa tunaweza saidiaje, tunaweza ingililia wapi ndiposa muweze kuendeleza hii mkakati, na pia kama mnafanya mkakati itaumizaje wale watu wako hapo. So civil society inakuwa ni sauti ya mwananchi kuongelesha serikali pale ambapo wananchi hawana fursa ya kuongelesha serikali.
Na kwenye haya mabadiliko ya tabia nchi tunaweza tumia uvumbuzi ambao tumekuja nao kutoka mataifa yetu haya na kuona kwamba ni kazi ambayo inaweza fanyika na ikubalike. Masi, nikianza na wewe.
Tunaangalia itasaidia watu ama haitasaidia watu, ndio kitu ya muhimu sana pale. Kama serikali inataka kufanya mkakati na iko na pesa, ukweli ni shida kwa sababu kuna hiyo aspect ya wako na tamaa, lakini itasaidia watu wangapi? Wametengeneza portfolio, wametuonyesha wakiweka hii investment itasaidia watu wangapi, wameingiza wananchi kwenye hiyo mkakati ama ni wao tu wanafanya peke yao? Kwa civil society kufanya kazi na wanajamii ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu huwezi kuja kusema unawafanyia watu chochote na haujaongea na wao, hujakaa chini na wazee ukajua kama hii shamba iko sawa, tuchukue tufanye mambo mawili matatu. So, ni vitu zinaweza fanyika, sioni kama kuna vikwazo.
Safi kabisa. Daktari Kalua, kuna hili swala la uvumbuzi na nadhani ni mojawapo wa mbinu ambazo pia zinatumiwa katika mataifa ambayo yamesonga mbele kutafuta mbinu ambazo wanaweza labda kumitigate the challenges that we are facing sahi ulimwenguni kote, kama bara la Afrika ama wacha niseme kama bara la Afrika, Afrika Mashariki, tuje mpaka tushuke Kenya hapa hivi. Uvumbuzi ambao tunaokuja nao hivi sasa katika mabadiliko ya tabia nchi, unadhani ni vitu ambavyo vinaweza faa vikiwa kwenye meza ya ulimwengu waone kitu ambacho kinachosaidia labda kupunguza hizi athari?
Nitaje mambo mawili hapo. Wiki iliyopita maeneo ya Pwani kulikuwa na mkutano mkuu wa kiheshima. Majasusi kutoka nchi zaidi ya 50 walikuwa kule Mombasa, Diani, na uvumbuzi uliokuwa pale ulikuwa wa kiajabu.
Diani, ndio
Vijana wa Kenya, wa Afrika wamevumbua mambo tofauti kabisa ambayo yanaweza yakabadilisha jinsi tunavyoishi, jinsi mapato yetu yanapatikana, kutumia vifaa vya drone na mambo tofauti ya kisasa ambayo
hapa kumaanisha kutumia teknolojia sasa
tunatumia teknolojia kwa njia ipi ambayo itawafanya, manake kazi ya ukulima tumeibomoa kabisa kwa sababu ya kutokuwa na mikakati inayofaa. Wadogo walioko, watoto wetu wale ambao ni wazee kidogo, hawana nia ya kufanya ukulima sababu hawajaona tukifaulu na ukulima. Hawa vijana uvumbuzi wao kama ulivyoonyeshwa Diani na kwingineko yameanza kufanyika. Jambo la pili ni jambo la kama vile ambavyo shirika letu limekuwa likifanya kitu kimoja tuking'ang'ana, ambalo tulikiona kikiwa safi kabisa miaka zaidi ya 20 imepita, ambacho inaitwa ni initiative inaitwa Green Africa Villages, ambayo tunafundishana katika maeneo ya wodi, katika mashinani, ni kipi ambacho kinaweza jirani akiona wewe unalisha kuku jinsi ambayo ni ya kipekee na unaweza ukatengeza hela zaidi kumliko.
mashinani kule,
Hakuna mafunzo yanayopita yale ya kuona, kushika, kujitambulia mwenyewe jirani wako akifanya.
ndio,
Sisi wenyewe tunapasa kuwa na huo uongozi, lakini inafikia kiwango ambacho yanakuwa mambo ni magumu, kwa sababu dunia ina hela tele, mabilioni ya dola ambayo yamewekwa tayari na hayapo kwenye njia zile za kawaida ambazo pengine benki yetu kuu inatarajia ama zile ambazo benki zetu za kawaida zinatarajia, na benki kuu haina shida. Bora tu zile benki za commercial zimepokea ile njia ya financing ambayo ni ya kipekee, manake nchi zingine zinatumia. Kwa mfano nitaeleza kama kwenye commercial banks inajulikana ya kwamba njia ya kutuma hela inaitwa SWIFT.
ndio.
Kuna njia nyingi kabisa katika ulimwengu sasa ambazo zipo ni za kijuzi na zinatumika nchi za Europa na kwingineko kufanya climate financing kwa njia ambayo ni safi, hamna ukora na zinasaidia wale wananchi. Ni kama vile philanthropic financing for activities ambazo zinawasaidia wananchi katika mashinani. Zile commercial banks zikianza kujifungua, manake Afrika tunafikiria kila kitu chote ni cha ukora, kikifikia kile kiwango tunajitia wasiwasi, ili hali nchi zingine ziko tayari. Haya ni mambo, ni uvumbuzi mpya ambayo tunaanza na tunapasa kufikiria, na naamini ya kwamba shirika la Benki Kuu ya Kenya liko tayari, benki zile commercial kuamua kufanya mambo ambayo yatabadilisha nchi. Kwa miaka miwili tu hii nchi inaweza ikabadilika kabisa. Manake hela zipo.
Tutabadilika vipi Isaac? Hapa ndio hela zipo, tubadilike vipi? Tulete hii miaka miwili unayoitaja, hebu ndio.
Demonstrative training ninayosema na sasa mimi nasema kwa ujuzi wangu mambo ambayo nimesema nimeyafanya kwa miaka zaidi ya 20 kufikia kiwango ambacho tumefikia sasa. Manake imebaki tu tego moja la kumalizia na tuweze kufanya katika kila eneo katika nchi yetu. Kwa mfano hiyo ambayo inaitwa Green Africa Villages ni demonstrative training. Wewe una hela unalipwa, ni kipi unachokifanya kwako nyumbani ambacho mtu wa nyumbani ataona bwana huyu Ni mpanzi wa miti bana, huyu analisha kuku bana, huyu anafanya kazi ya ukulima wa mitunda, huyu anafanya kazi ya umeme, huyu anafanya nini.
Panda nyasi za ng'ombe.
Ile demonstrative training
Aha.
itamfanya mtu kubadilisha njia anayofanya mambo pale kijijini kwenu. Sijui kwako kwaitwaje?
Kule Kwale kule kwaitwa ng'ombeni.
Kwale. Ehe. Watu wa Kwale wana taabu nyingi, lakini matumaini yao wakikuona kwenye televisheni wanaomba Mwenyezi Mungu nitakabalie maombi yangu nikawe mtangazaji KTN. Kwa sababu wanakuhesabu wewe umefaulu kwa sababu unafanya kwenye televisheni na umefikia kiwango kile cha kufaulu kwa sababu uko pale. Ili hali hela nyingi zaidi umeziacha kwenye eka 5 zako nyumbani, shamba ambalo ni la mzazi wako, shamba ambalo ni la mjomba wako, shangazi wako, ambalo wangeliona pale, kwa sababu ulikuja Nairobi ukawaletea ujuzi kule nyumbani. Hilo ndo jambo tu viongozi wangelikuwa wanaweza kudemonstrate na kupatiana hope ya kwamba bwana, ili gari langu la stima nilipanda miche nikaweza kufanya nikaweza kufanya hili. Nimetumia gari za umeme kufikia kiwango fulani. Nilikuwa naonyeshana juzi, nimesave milioni 56
Kutokamana na mafuta.
Naam, kuokoa. Ili hali mtu akikuona gari kubwa anataka na anaomba Mwenyezi Mungu nitakabalie bana niendeshe gari kubwa kama la ndugu yangu hapa. Ili hali hiyo ni kujiongezea umaskini badala ya so ile demonstrative training ambayo inakuja kupitia kwenye zile Green Africa Villages.
Hasara.
Piga kwa mfano kwako nyumbani na households 200 wote wanapata mizinga ya nyuki. Asali hakuna siku itawahi kupatikana ya kutosha dunia nzima. Hata Kenya nzima, kila kitongoji kikitoa asali itapatikana soko. Kwa nini tusifanye yale? Na hiyo ndio kazi ambayo ni demonstrative ambayo tunaifanya, na kuishi maisha yale ya kawaida, sio tu stories zinazoitwa za jaba kule town. Tunasema ati tunafanya mambo na mtu akijaribu kuelezewa mahali umetoa milioni zako 50 bwana hazionekani bwana.
Hazionekani.
Jengo lipo, makanisa, misikiti tumeshindwa kumaliza, ili hali majumba yetu tunayajenga na siku mwezi mmoja, miezi mitano tumemaliza. Shida iko hapo tu.
Safi. Nimekupata wazo ambalo umelileta mpaka kwa mwananchi wa kawaida. Nadhani bila shaka limeeleweka, na huo mfumo ambao unaotumia bila shaka ile siku itakuwa tayari kutumika vyema zaidi. Tuhusishe na sisi pia tupate kuelezewa wananchi kinachoendelea.
Niombee bwana.
Hususan kila laheri, ni safari nzuri.
Niombee. Na hilo kama nilivyokuambia, miaka miwili the Green Africa Villages ikikuwa imepitishwa na kuanza kazi, itabadilisha nchi kwa muda mfupi sana. Na sio hela ambazo ati zinakwenda kwenye mifuko ya watu, inakwenda kwa mifuko ya wanaofanya. Manake hata nikupe mfano. Ukienda kwenye maduka leo, utapata vyakula vinauzwa kwenye maduka yale makubwa makubwa. Mkulima anapata 10%, middleman anapata 90%. Kwenye Green Africa Villages inabadilisha system, inapata 10%, mkulima anapata 90%.
Ndio.
Haya ndio mambo ya kubadilisha.
Naomba uzuie hapo hapo, manake nataka nije nishikilie mahali ulianzia pia ukataja Benki ya Kenya, Benki Kuu ya Kenya, masuala bado ya ufadhili, na kuna vitu vinajulikana siku hizi kwa lugha ya Kiingereza green bonds. Zinasaidia vipi katika masuala haya ya mazingira? Huku Kiswahili tunaziita dhamana za kijani zile. Na pia tutaweza kusikia zaidi tunanyimwa nini kutoka kule barani Ulaya ambacho wanatuletea hapa ili sisi tuweze kuwa na kasi kama ambayo walionayo hivi sasa. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea kumalizia malizia ni masuala ya green bonds, na pia tujipigie mfano ni kitu gani ambacho tunakosa na tutaanzia wapi kwenda mbele katika vita hivi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza zile athari ambazo zimesambaa ulimwenguni kote. Usiende mbali.
Naam, asante sana mtazamaji, mjadala pevu sana tunaoendelea nao hapa studio, ikiwa ni saa 6 na dakika 32. Mabadiliko ya tabia nchi bila shaka ni athari ambazo zimemkumba kila Mkenya, na swali langu la mwisho ambalo nitaliuliza bila shaka kwa mkazi ambaye yuko maeneo ya ukanda wa pwani, hili swali litakuhusu sana. Siliulizi sasa, lakini nitaliuliza baadaye na ni kwa nini tunakuwa hivyo. Lakini sasa tuingie katika masuala ya hizi bonds ambazo zinatolewa na manufaa yake. Labda Kalua, naomba utuelezee, kuna dhamana hizi za kijani na in the last 2-3 years hivi tumeona zinaanza kupitia Banki Kuu na kupitia ushirikiano wao na mashirika mengine ambayo ni ya kijamii ambayo yako katika mstari wa mbele katika masuala haya ya mazingira. Hizi dhamana zinamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida na zina faida gani hasa?
Nikijaribu kulieleza kwa njia ambalo litaeleweka, ni kwamba unafikia hela tulivu. Sijui kama kuna, unajua kuna hela zina balaa ukienda uchukue hela kutoka kwa Shylock bana, hizo zina balaa.
za kuzunguka zenye balaa, lazima ulipe
Na sio kulipa tu, unalipa faida ya 10% kwa mwezi ama zaidi.
na faida asilimia kubwa.
Ukienda kwenye zile small organizations za financing, SMEs za financing, microfinancing, unapata hela tena zinatulia kidogo, zinatoka kwa 10% zinakuja 3%, 5% kwa mwezi.
SMEs. Naam.
Ukiteremka kwenye benki zinatulia tena zaidi, kwa sababu zitakuwa ni asilimia 14 kwa mwaka.
10 na
Ina maana asilimia 2 kwa mbili nukta kitu kwa mwezi.
kwa mwezi.
Unaona huo utulivu. Sasa zile green bonds zinapeleka utulivu zaidi zaidi hata ya benki, na kuna sababu ya kufanya vile. Utapata zinafikia hata pengine inakuwa kuna zingine za 0% ambazo unapata sufuri kwa sababu ya huo utulivu, manake ni green bond zinafanya utulivu wa hela kuwepo kufikia kiwango ambacho unaona pikipiki nyingi za stima zile ambazo wale wengine wameanza biashara ambazo wale ambao hawako kwenye kazi ya pikipiki kwa kawaida, utapata kampuni ambazo hazikuwa zikifanya pikipiki lakini zimekuja.
Ndio.
Zipo hela ambazo zimewekwa zile za green financing ambazo zinatuliza hela, inakuwa hauna balaa, wanakupatia hela, waweza kufanya biashara kuendeleza vile. Jambo la pili, zinapunguza hiyo interest rates. Jambo la tatu, linalete tabia ama discipline katika market ili kuweza kufanya hivi. Kinachofanya hela ziwe za juu zaidi kama vile za bodaboda ni kwa sababu kampuni kama vile benki hawatogusa zile hela. Manake management cost, administration cost inakuwa juu sana. Manake anayelipa hela za bodaboda analipa kila siku. Inamaanisha mwenye benki lazima aandike kukusanya hela za kila siku. Hana uwezo wa kukua na polisi waweze kufuata pikipiki na ulipaji na mambo mengi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wanaondokea wale microfinances. So zile hela zinakuja kusaidia mambo kama hayo. Kwa hivyo ni hela tulivu, ni hela ambazo zinasaidia nchi na kuzuia gharama ya maisha kwa hali ya juu, na zipo nyingi. Makosa yanayofanyika ni kwamba zikija zinawekwa na zinaaplaiwa kwenye ile rate ya kawaida ambayo ni ya benki.
Ndio.
Sasa inakuwa umezipata kwa sufuri ama umezipata kwa nukta moja ama 1.0, kisha unazipeana tena kwa 14 ama unapeana kwa 5 kwa mwezi.
1% kwa mwezi.
Inakuwa si sawa. Hata ingawa kazi ni nyingi, nayo pia lazima tuelewe kufuata mtu wa kawaida bwana ambaye hana mshahara, lazima utamfuata mpaka kwa nyumba ili akulipe. So inakuwa ni ile risk iko juu, lakini hela zenyewe, the financing, inafanya mambo mengine na pia zinafanya maisha ya binadamu kama vile kwenye household kuweza kufikia kiwango ambacho unaweza ukafanya biashara endelevu.
Ndio.
Zinazuia ukulima. Kama kuna vile bima, umekosa chakula chako ulikipanda, umenunua mbegu, mvua haikunyesha, si jambo lako, zile hela zinakuzuia Kukua kwenye balaa na hali ya mkopo ambayo si ya kawaida.
Kupata hasara. Hivi ni kwa nini sasa hizi fedha pia zimeunganishwa katika jitihada za mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya mazingira na kadhalika? Maanake nimekuja kuona katika miaka miwili mitatu iliyopita mashirika mengi yanaingiana na matumizi yake.
Ni jambo ambalo lingefanyika zamani tu, ni jambo la maisha ya kawaida, lakini Waafrika tumefichwa mambo kama haya. Wakija watu wanajiita wawekezaji, kumbe wampewa hela kwa 0 kwa 100, wanakuja kupeana kwa 65 kwa mwaka. Sasa inakuwa ni kitu nilichokitaja mbeleni tu, ni tamaa. Ndo jambo ambalo linafanya mambo yasiwe, lakini tukiwa na ukweli na kumheshimu Mwenyezi Mungu katika yote tunayoyafanya bila kuweka hela mbele, nafikiri tutafanya mabadiliko ambayo yanafaa, kama vile tu nilivyotaja maneno ya Green Africa Villages. Na nashukuru benki kama Equity, ABC ambao pia wanajihusisha, wanataka kufanya haya mambo kwa njia ambayo haijafanyika.
Ndio.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe kielelezo cha mabadiliko ambayo yatafanya nchi kuwa tofauti na watu kuheshimu heshima ya kujiheshimu katika maisha yao.
Jamii.
Naam.
Vyema kabisa. Masi, labda upande wako kwenye hizi bonds, labda mnashughulika nazo vipi pia nyinyi kusaidia katika masuala haya mabadiliko ya tabia nchi?
Sisi sana sana ni kuangalia kama kuna wabinafsi wenye wanataka kuwekeza pesa pale.
Kuwekeza.
Kwa hivyo upata kuna public finance, private finance, just pushing na kuangalia ni mikakati gani italeta pesa. Sasa ubaya wa hizi bonds ni ati ni lazima irudishe pesa, haitakuwa haswa ni isaidie watu. Most of them itabidi umelipa, ni deni. Kwa hivyo shida kubwa imekuwa unapata hizi mikakati za adaptation hazipati pesa mingi compared to za mitigation, kwa sababu mitigation itarudisha pesa.
Mitigation, yeah.
So maybe hiyo ndio maanake green bonds hazipati that much traction, but
Unadhani katika bara la Afrika vile lilivyo saa hizi, kuna siku labda zitakuja badilisha mtazamo wa bara la Afrika hizi dhamana za kijani? Maanake ndio imeanza saa hizi katika baadhi ya mataifa. Kenya miaka miwili mitatu iliyopita nimekuwa nikisoma na pia nimeshirikishwa na baadhi ya mashirika umuhimu wake, na wao wanaweka taswira kwamba katika miaka 5-6 ijayo tutaweza kubadilisha taswira ya Afrika.
kweli tunahitaji pia kuelimisha wananchi waelewe maana ya kwenda kuzi apply, kupatiwa, kuangalia na pia kuwafundisha kuangalia ni nini wanaweza anzisha na kuwasaidia kuitengeza vizuri, kuwasomesha kufanya ukulima bora, ndio wasichukue tu pesa na ikose kusaidia mmoja wao.
Miradi kama ambayo imetajwa ya. Aha. Tunaelekea kumaliza lakini naam.
Wasilokijua mwananchi wa kawaida ni kwamba biashara tunazofanya kila wakati, zile zetu za kawaida, zinaweza zikapata hela ambazo ni hizo za kijani, lakini hatujui. Unaweza ukafanya kazi na benki yako ukawaambia, mimi bana, kazi ninayofanya ni ya ukulima, mimi nakuza matunda yale ambayo yanaitwa watermelon, natafuta hela. Lakini pia naye mwananchi anafunzwa jinsi ya kuweka hela zako kwenye benki, ili mtu akiangalia miezi 6, miezi 8, hela zako umeziweka. Ni biashara ambayo ingeliweza kutegemewa. Hivyo inafikia kiwango cha kupata ile support ya green funding.
Green funding.
So tukilijua hilo jambo hata kabla ya kufikia kwenye serikali na kule juu, wananchi watafaidika sana, manake unajiokoa hela nyingi kutoka kwa asilimia pengine 60 kwa mwezi ambayo unapasa kulipa kufikia 1%, hata saa zingine kufikia chini ya hiyo 1% kwa mwezi, hata inaweza kuwa pengine 3% kwa mwaka.
Ndio.
Na biashara hizo zipo. Benki yako unayoenda tu kupeleka hela ama unayotumia pesa kutoka ukutani zile za kwenye ATM, hao hao wana ujuzi, wana maarifa, wana mambo ambayo wanaweza wakasaidia mwananchi wa kawaida.
ATM. Naam. Hivi inamaanisha kwamba kuna ukosefu wa ufahamu kuhusiana na hizi dhamana za kijani kwa mwananchi?
Mkuu na zipo mingi sana ukosefu.
Zipo. Kwa hiyo kuna haja ya kujitokeza banki na kuweka wazi vile
Na unajua benki of course wangetaka kupata hela zote bana. Sasa, lakini nao benki zote pia zina sehemu ya utu.
biashara.
bali na biashara yao ile ya kawaida, na hiyo ndio tunapasa kutumia.
Kuna swala moja hapa zito pia ningependa kuliulizia nyote, munipe tajriba ama experience yenu kuhusiana na vile ambavyo tulivyo kama bara la Afrika. Ni bara ambalo limebarikiwa na rasilimali nyingi, hilo tukubali. Lakini je, hizi rasilimali tulizonazo, iwapo tutajipanga nazo vyema zaidi, Masi, tunaweza kupangana na masuala ya mitigation na hizi climate change, effects of climate change na vitu kama hivyo?
Kwanza ningependa niseme Afrika inaweza lisha dunia yote.
Nimesikia huo usemi, lakini leo vile tuko na Isaac hapa tutaangalia hiyo.
Afrika inaweza lisha dunia yote, lakini tunaitishanga 50% ya chakula tunachokula. Hiyo ni kitu ya kuhuzunisha sana.
Ni kama misaada.
Yeah. Kununua.
Ndio hiyo mwingine analeta misaada na kuna ingine inanunuliwa.
Yeah. Kuna msanti alisema tuko na 60% ya mahali unaweza lima kwa dunia Afrika. The United Nation iko na mkakati tuliweka Afrika yote, tukasema kila nchi itumie 10% ya bajeti yao kwa agricultural projects. Lakini hadi wa leo nchi mingi zinafanya 3%, 4%. Tunafaa kufanya 10, lakini tunafanya 3, 4. So unaona tunajiletea mambo tunayo
Kumbana nayo kwa sasa matatizo.
exactly. Tuko na agreement inaitwa Africa Continental Free Trade Area. Inatukubali kusaidiana kitaifa bila kukuwa na mikwazo ya borders and stuff. Tuki take advantage ya hizi vitu mikakati, tunaweza enda mbali. Tuko na critical minerals. Congo iko na minerals zinatengeneza simu. Africa iko sustainable honestly in its own. Tunaweza sema pengine ni leadership. Tuko na very many resources, but we're not strategic. Hatuko strategic na vile tunavyovitumia ndiposa tuwe a continent that is self-sustainable.
Unajua nawazia ukitaja hizo rasilimali ambazo zipo na nazirudisha katika athari ambazo tunazopitia hivi sasa za mabadiliko ya tabia nchi, kumaanisha iwapo tunaweza lisha ulimwengu mzima, kumaanisha kwamba haya matatizo pia ya hali ya anga tunaweza ingia hapa na pale tukarudisha kasi yake ama kali yake kushuka chini. Isaac ametaja hapa kwamba kuna baadhi ya asasi zilisema kwamba iwapo Afrika itasimama vyema, basi ina uwezo wa kulisha dunia nzima. Sijui kauli hiyo inachukuliwa kwa uzito gani? Kwanza
Nitakupa mfano rahisi kabisa, mfano ambao utaushangaa kwa nini tusifanye, kwa sababu inawezekana na hela zipo za kufanya jambo kama hili. Nikupeleke sehemu za Ukambani, mahali ambapo panaitwa Kitui, eneo linaitwa Mui, kuna mkaa ambao unaitwa coal.
Coal. Unasema ile imetambaa mpaka Tana River.
Unajulikana ni umetambaa kiasi gani.
Ndio.
Upo uwezekano ambao si wa kutafuta, wa kupiga mahesabu ya huo mkaa wote, maeneo hayo yote, ikajulikana ni bilioni, ni trilioni dola kiasi fulani, alafu ukakwenda kwenye ile green fund ya kusema bana, tuna huu mkaa tuchome, tuwashe kiberiti ama tuache. Kama kuna hela za kufanya, hawa viongozi wako huku wanaweza wakakuza umeme kwa hali ya jua ambayo ni sola, wako na mashamba ambayo tukaweza tukalima juu ya mkaa. Tupeni hela tufanye hivyo. Siku moja, sheria moja, mara moja, umebadilisha watu wa eneo hilo lote, kwa sababu watapata hela zao bila ya kuutoa ule mkaa uko pale chini. Hela nyingi zaidi zipo katika hali ya kutotoa huo mkaa kupitia ile green fund ambayo itabadilisha maisha ya kila mtu. Lakini ni kipi kinachofanyika sasa hivi? Itakuwa oh, tumemtafuta mwekezaji, sasa atalete hela, nyie mtapata 30%. 30% kulinganisha na nini? Manake hujampa mwananchi ni alternative gani ambayo iko pale. Na haya sio mambo ya kushtakiana, ni mambo ya kuomba viongozi wafikirie zaidi ya vile ambavyo tunavyofikiria kwa sasa. Manake nia inaweza ikawa ni njema, hamna mtu ambaye ana nia mbaya, lakini uwekezaji wa huo mkaa kuuchoma ili tutoe nguvu za umeme ukilinganisha na sola Na ukulima wa kila mwananchi, kila mwananchi within one year katika eneo la Zombe, Mutitu, Mui watabalika kuwa mabilionea kwa sababu wanalipwa kulingana na mkaa ulioko chini, sio kwa sababu ya shamba lao na kazi ambayo uwekezaji ambao utakuja kuchafua nchi. Hayo ndo mafikira mapya ambayo tunaweza kuanza kufikiria. Akili zipo, makaratasi yapo, na hiyo ni carbon treatment ambayo iko very clear. Ni mambo tofauti ya kubadilisha mchanga, ni mambo tofauti ya ukuzaji wa maji. Maji makuu na mengi ya kuheshimika nchi yetu yako kwenye milima ya Mutitu na maeneo ya Zombe, na watu katika eneo hilo wanataabika kwa njia ambayo ni ya kipekee. Kwa nini tusifanye mambo kama hayo? Ili linafanyika pia Kwale, kuna mambo kama hayo unayajua. Kuna minerals ambazo ziko katika nchi yetu na sio jambo la kutafuta, lipo, wajuzi wapo.
Na wavumbuzi wametumwa.
Naam. Ni mafikira mapya tu na kutokuwa na tamaa.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu tujibadilishe tu fikra zetu katika kuleta mabadiliko haya ambayo yanayohitajika.
Yes. And these things are ziko so doable.
Na
Yani inawezekana kufanyika jinsi ninavyotaja. Sio nilisema mbeleni, sio story ya jaba.
Safi kabisa. Mi naomba nichukue kauli zenu za mwisho, maanake tunamalizia malizia. Tumezungumza mengi kutoka ufadhili huu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Kenya kinachopata, kinachoingia hapa, sera zilizopo. Tumezungumzia vipi mwananchi hasa anaweza kufaidika kupitia miradi ambayo umeitaja kutoka pale kwa Kalua Green na vitu kama hivyo. Sasa kwenda mbele ni vita hapa, tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi, tushirikiane vipi katika kurudisha chini? Ndio serikali imekuja na sera, kipi cha kufanywa kusonga mbele? Nitaanza na Isaac.
Tuna nafasi ya kuonyeshana kwa hali ya ustadi ni kipi ambacho kinawezekana. Tarehe 31 mwezi wa 5 tutakuwa na mbio kule sehemu za Kitui ambazo zinaitwa Run for Rain. Mambo kama hayo yakifanyika, manake mbio wakati kuna hali ya michezo, na wewe unajua tulikutana kwenye michezo miaka ya 2007 na zile siku.
Ndio.
Michezo inaleta watu pamoja, michezo hujenga, michezo hubadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo mbio hizo zitafanyika ili kuwajuza watu, na zile kilomita 21 tutakazoanza kabla ya kufikia full marathon itakuwa ni kuonyeshana jinsi ambavyo tunaweza tukatunza maji, jinsi ambavyo kila mtu anaweza akajifanyia jambo lake. Ni opportunity kubwa ya wale sponsors na watu tofauti kuja kuelimika na kuelimisha wananchi. Mambo ambayo ni practical ndio yamebakia Kenya kubadilika, sio story. Kisemekana jambo lifanyike, lifanyike.
Polisi zipo, nini, kila kitu kipo,
Policies zipo. Wanaojua kazi fulani waachiwe wafanye ile kazi na wasikizwe bila kutia siasa, iwe ni kwa viongozi wetu.
utendakazi ndio umesalia.
Tusitie siasa mambo ambayo hayana maana ya kutia siasa ama mabadiliko ambayo hayatatufaa.
Asante sana Masi, tupeleke nyumbani kumalizia.
Mimi na maneno machache, lazima Afrika iungane, ndiposa kila tuache kutegemea nchi za nje.
Ndio.
Wakipigana tunaumia, sisi tuko na amani, tunaumia kwa nini? Kwa sababu ya vita za nje. Tunahitaji kuangalia tutajisaidiaje tukiwa tu peke yetu.
Aha. Mercy John ni mmoja wa msimamizi, yani afisa wa miradi katika shirika ambalo linaangalia sana masuala ya mabadiliko ya tabia nchi inajulikana kama Power Shift Africa, na vile vile Isaac Kalua Green. Huyu ni mwekezaji wa masuala ya mazingira, amekuwa katika kingo akiangalia masuala ya mazingira, mambo ya kupanda miti na kumleta, yani kuileta jamii karibu sana na kunufaika na mambo ambayo yanaweza leta mabadiliko katika jamii ambazo zinazoishi kupitia shirika lake. Asanteni sana nyote kwa kuweza kufika hapa, na kwenye hizo mbio Isaac, usituache nyuma, maana tunataka kusonga na wewe pamoja kwenye masuala kama haya. Asante sana, asante sana mtazamaji. Kufikia hapo hatuna la ziada, tumekamilisha kipindi chetu. Nampisha mwanahabari mwenzangu Ian ili akuletee taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Usiende mbali.